Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa wa Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend na kumake headline kinoma noma siku ya tarehe 18 Februari ya mwaka 2024, msanii Rajabu Abdulkahar, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Harmonize, ameweza kuingia msikiti, I mean ameweza kuingia kanisani kwa mara ya kwanza. Ameingia kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwanadada POSHYQUEEN. Ni moja kati ya mdada ambaye tunafahamu yupo katika mahusiano na Harmonize, lakini Harmonize baada ya kuwa amemruhusu mwanadada POSHYQUEEN aweze kwenda kanisani, Harmonize aliona mpenzi wake amependeza, akasema hapa mbona kama nitapigwa, akaona ni vizuri aweze kuambatana naye mpaka church. Na walivyofika kanisani, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea na comments zimekuwa ni nyingi, maoni ya wadau na vitu tofauti tofauti. Muunganiko wa stori zote hizi nataka nikusogeze nazo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umetisha like nobody's business. Wanangu kutokea ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, nimekuwa na appreciate kile ambacho mmekuwa mkikifanya. Wanangu kutokea Kenya, mnasema mnapenda sana mwendelezo wa hizi recap zetu ambazo tumekuwa tunazitoa now and then, na sisi tuna appreciate kile ambacho mmekuwa mkikifanya. Agalamao Boy Hassan Mohamed behind the camera, nazidi kukuletea yale maonyama yote ambayo umekuwa una deserve kuweza kuyapata. Ebana, Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni waamini wa dini ya Kiislamu, lakini amekuwa inspired kwa mara tofauti tofauti na vitu vya Kikristo kwa maana hiyo, lakini tunafahamu kabisa kwamba Mungu ni mmoja, haijalishi unamtafutia kupitia engo ipi. Harmonize amekuwa akionekana akivaa heleni ambazo zina ishara ya msalaba, lakini si Harmonize tu, tunafahamu msanii mwenzake pia Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi wengi tunamfahamu kama Rayvanny, pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akivaa heleni za type hiyo. Lakini msanii Diamond Platnumz, Kiang Sio Zechi Budi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Simba Rama, Simba Dangote, wengi wakifahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Nasibu Abdul Juma Isaac, lakini siku za hivi karibuni amekuwa anajiita Diamond Nyange. Pia ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kuonesha viashiria vya kuunga mkono dini ya Kikristo. Harmonize siku ya jana, as I told you before, ameonekana akiwa kanisani, na sababu kubwa ambayo iliweza kumpeleka mnyama mkali Rajabu Abdulkahar Harmonize ni kwa ajili ya kuweza kumescort baby wake, wengi tukimfahamu kama POSHYQUEEN, moja kati ya wadada ambaye ana shepu fulani hivi la kukata na shoka. Harmonize baada ya kuwa amefika kanisani aliweza kuposti kipande cha video ambacho kinamuonesha akiwa kanisani, kuonesha kwamba ameweza kumescort mwanadada POSHYQUEEN, na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii ameweza kuruka ukipita katika page tofauti tofauti za Instagram pamoja na Facebook, utaweza kukutana na maoni ya wadau tofauti tofauti wakiweza kumpongeza kwa namna moja ama nyingine, the way ambavyo ameweza kuonesha upendo kwa baby wake, namzungumzia mwanadada POSHYQUEEN, lakini the way ambavyo pia anaonesha the way ambavyo kuna mshikamano kati yake pamoja na watu ambao wanaamini katika dini ya Kikristo. Comment nyingi kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize baada ya kuwa ameposti kipande hicho cha video, unaweza ukapita na ukaweza kuzipitia, kwa sababu ya muda sitaweza kukusogeza nazo. Lakini pia kitu ambacho kinanifanya niendelee kuamini kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa inspired sana na dini ya Kristo. Tunakumbuka kipindi akiwa na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ni moja kati ya siku moja aliwahi kuposti na kuweza kuweka wazi kwamba anaamini kuna siku ataweza kwenda kufunga ndoa kanisani pamoja na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, moja kati ya watu ambao waliweza kumdrive crazy kuanzia mwaka 2021, penzi lao likavunjika, lakini pia ilipofika mwaka 2022 penzi lao likaweza kurudi tena, na tuliweza kuona yale mapicha picha kama ambavyo Harmonize amekuwa akifanya. Anapoingia kwenye penzi jipya lazima utajua tu, kwa sababu anakuwepo na mbwembwe tofauti tofauti na vitu fulani, yani mapicha picha kama yote, kama this time around tunachokiona kwa mwanadada POSHYQUEEN all the way from 245 Bongo Tanzania. Lakini pia kwenye upande wa nyimbo tunafahamu Harmonize amewahi kufanya remix ya nyimbo ya Kikristo ambayo inafahamika kama Omoyo Remix. Aliweza kualikwa katika mradi huo na ulikuwa ni mradi ambao uliweza kufanya poa kabisa. Omoyo Remix ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kwenda sana ikiwa na maudhui ya Kikristo, na ukiangalia video yake pia Harmonize mmoja kati ya watu ambao ameweza kusupport sana. Hili ni jambo la heri kabisa kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media, tunazidi kumpongeza Harmonize kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anajichanganya katika kila engo. Ukienda katika engo ya siasa tunafahamu ameshafanya makubwa, ameshapiga kampeni kwa ajili ya viongozi wetu wakubwa akiwemo Mama Samia, lakini tunakumbuka the late JPM pia ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anamkubali mnyama mkali Harmonize, alikuwa akikubali kazi zake, lakini pia kabla Hajaweza kuaga dunia, kuna siku aliwahi kusema mtu mwenyewe JPM kwamba anatamani kumuona siku moja msanii Rajabu Abdulkarim CEO record label ya KMW, kwa maana ya Konde Music World, anatamani kumuona akiwa ni mbunge wa Tandahimba. Bado hajachelewa sana kutokana kwamba ni bado ni kijana na bado ana muda, pengine tutegemea ataweza kugombea na kuweza kupata ubunge wa Tandahimba kama ambavyo Mheshimiwa JPM alisema. Kwa hiyo tunazidi kumpongeza kwa namna moja ama nyingine kutokana kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anakuwa anajichanganya katika engo tofauti tofauti. Ukienda kwenye siasa utamkuta, ukienda kwenye muziki utamkuta, ukienda kwenye charity tofauti tofauti na zile giving back to society amekuwa akihusika kwa namna moja ama nyingine. Msanii Rajabu Abdulkarim CEO record label ya KMW toka alivyoachana na record label ya Wasafi Classic Baby, na ilikuwa ni mwaka 2019, na yeye kuanzisha record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa na this time around anafanya vizuri na ngoma yake ya I Made It. Unaweza ukapita kwenye digital platform tofauti tofauti ikiwemo Deezer, Audiomack, Spotify, lakini pia Boomplay ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa humo ndani, akiwa amemtupia mtu mzima BN all the way from 254 Kenya. Mmeweza kutisha kinoma noma ndani ya mkito huo, lakini pia ndani ya mradi huo anapatikana mtu mzima Bobby Shmurda all the way from USA, maandishi matatu pia ni moja kati ya watu ambao ameweza kuweka vocal na kuweza kukoleza bonge la inspirational song na inafanya poa this time around kwenye digital platform tofauti tofauti na maduka tofauti tofauti ya kimuziki. Unaweza ukapita na kuweza kuitazama ngoma hiyo na kuweza kuisikiliza. Moja kati ya project ambayo inategemewa kufanya vizuri baada ya Sing Again ambayo aliiachia mwaka 2023 na iliweza kufanya poa huku akiwa amefanyia remix mbili, ikiwemo remix ambayo alifanya na Ruga all the way from Jonzing Records ya huko Nigeria, moja kati ya record label ambayo iko chini pia ya Mavin Records. Lakini pia remix ya pili aliweza kumtupia mwanadada Nkosazana all the way from South Africa, ikiwa ni moja kati ya mapiano ambayo imeweza kwenda na tukasema ni mapiano ambayo imepata mafanikio makubwa kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kwa watu ambao tunafahamu vizuri muziki, nikiwemo mimi na wachambuzi wazuri wa kimuziki, tunaitabiria I Made It pengine itaweza kufanya vizuri hata zaidi ya Sing Again, kutokana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ni inspiration song. Wengi tunaweza tukaifananisha ngoma hii ya I Made It na ile ngoma ya Lil Durk pamoja na mtu mzima J. Cole, the way ambavyo imeweza kwenda ya My Life. This time around tunategemea ngoma pia itaweza kufanya makubwa. Lela as well and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea za told you before, nategemea maoni yako comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Eh bana, wanetu wote ambao mmekuwa mkisupport kazi yetu, don't get it twisted, endelea kukaa karibu na sisi, utakuwa ukitupa yale makomenti yako kwenye comment section, na kama kawaida yetu waga tunajibu zile comments zote ambazo umekuwa ukituwekea kwenye comment section. Wanangu kutokea vipande tofauti tofauti hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, nimekuwa na appreciate kile ambacho mmekuwa na mnakifanya, mnakuwa mnazidi kutufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuletea ule unyama wote na udambu wote ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata kutokea kwetu. Tinga namba moja nazungumzia Elly Media. I got no more to say, kama ambavyo nilikuambia, ukiweka maoni yako nitakujibu muda huo huo. Shout nyingi ziende kwa wanangu wote ambao mna support kazi yetu. I got no more na sign out. Boom shakalaka.